Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama sisi kujaribu kutia chachu pia kwenye tuzo, kuonekana tumezikubali na tunazitaka ili kuipa nguvu serikali au watu ambao wameandaa huu mchakato. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kwa ajili hiyo na nilikuwa najua ninachokifanya pia. Yes.
Okay, nataka jua kitu kimoja, kupitia hizo story yako pia umeshare kuwapa ushauri wasanii ambao pengine wanatamani kuja kwenye game na kufanya vizuri, ukasema waachie ngoma kali, kwa mfano ukasema ngoma kama Sukari, Mia Moro, ngoma bora kuliko hizo.
Yeah. Yeah. Yeah,
Ulifikiria nini hasa pengine kutoa message kama hiyo kwa wasanii wadogo?
Mimi ni moja kati ya watu ambao wanasumbuliwa na sio kusumbuliwa, wanatafutwa na wasanii wachanga ambao wapo, kwa sababu wanaamini kwamba mimi ndo mtu ambaye wakiangalia wananiona kwa mbele. Unanielewa vizuri. So napata message nyingi, natumia audio nyingi za wasanii nasikiliza ambao nataka labda kuwa support kwa ushauri na nini. Kwa hiyo wamekuwa wengi, siwezi kumwandikia mmoja mmoja. Kwa sababu nasikia wanachokifanya, imebidi niwaambie kwa pamoja. Kwa sababu wengine wanacheki Instagram, wengine DM, wengine WhatsApp, wengine wapi, wengine wapi, wengine. So nimetoa tu ushauri kwa jinsi ambavyo mimi naamini kwa experience yangu ndogo. Ukitaka kufanikiwa kwenye hii industry, unapotoa product yako hakikisha kwamba ukipeleka sokoni inakuwa na yenyewe ni bora pia. Kwa sababu ukitoa product ya kawaida kuja kukutana na mimi nimetoa Mia Mall, ngoma ambayo kali, watu wanaipenda. Wewe msanii mpya ukitoa ngoma ya kawaida huwezi kupata nafasi. Kwa hiyo lazima wewe utoe kitu ambacho kitaweka alama ili au kushawishi watu wakusikilize zaidi. Kwa sababu ngoma inayopendwa au ngoma inayohit zaidi ni ngoma ambayo inapendwa zaidi na inasikilizwa zaidi. So lazima utengeneze kitu cha kuvutia watu wasikilize zaidi ngoma yako kuliko ngoma za watu wengine. Unaweza ukapata hiyo nafasi. Yeah.
Kauli ya Marioo ilikuwa ni mshindi wa tuzo nyingi pale mwisho alimalizia hivyo, lakini tumeona hapa leo Alikiba ameondoka na tuzo nyingi zaidi. Neno lako ni lipi hasa?
Tuzo watu wamechukua tuzo nyingi, lakini ninachoweza kuambia ni kitu kimoja tu. Tuzo ambazo mimi nimechukua zinaweza zikawa ni nzito zaidi, kwa sababu mimi nimechukua tuzo ya msanii bora wa mwaka husika na wimbo bora wa mwaka husika. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo mimi nimefanya vizuri kwenye huu mwaka. So mimi nimefurahi na nimpongeze kila mmoja ambaye ameshiriki, na niwashukuru mashabiki zangu walionipigia kura, na nipongeze pia tena serikali ya awamu ya sita. Waendelee, kama kuna mapungufu warekebishe, basi mwakani tutachukua nafikiri tuzo nyingine kwa sababu tuko vizuri. Yes, asante. Nashukuru.
I don't know ina sound vipi kichwani kwa watu wengine, but for me I'm just trying to explain how I feel. Si umeelewa, eh? And kuwa maarufu, kuwa Harmonize doesn't change anything. Like I'm a real G, I'm a rasta, I'm a gangster all the way from ghetto, umeelewa? Najua mimi ni binadamu, sometimes nitapatia, sometimes nitakosea. So to be Harmonize, kuwa wewe ni msanii mkubwa, haijalishi basi kila kitu utakuwa unapatia, you understand? So sipendi kuzungumzia kwa sababu inavyoenda kwenye social media kuna mtu anaweza akaichukulia akaona kama labda jamaa anataka azungumziwe. Come on. Tangu tuwe na tofauti na baby, it's almost one year I've been dropping music back to back, nyimbo zina hiti. Almost nyimbo zote umezisikia hapa ambazo zimechukua award ni nyimbo ambazo nimezi drop mwaka jana. Ndio maana pale tuzo zinaitwa ni Music Tanzania 2021, you understand? So beginning of last year tuliingia kwenye matatizo, of course, tukatofautiana. I be cool, I've been making music, you understand? But there was time I was just like, okay, this is too much, you understand? So it's like, of course, na hits, watu wana enjoy mziki wako, wanaenda ma club, wanalewa, wana dance na vitu kama hivyo, but personally I'm not happy, you understand? So of course nishajaribu kwamba okay, let me tell this, of course I love her, she's cute, so mimi ni Harmonize, naweza kutumia umaarufu wangu, I can have a beautiful woman more than her, you understand? I have tried and everybody knows, you understand? But ikafika wakati naona kabisa kwamba I just need her back. I don't know why I'm saying this louder, but I'm just want everybody to understand what the situation I'm going through. It's been so bad 3 days, like I didn't go out, taking medicines, you understand? Like it was a real problem to me, you understand? So all decision that I made is just something I feel inside, you understand? So I don't care kama mtu atachukulia like I'm saying this because of this, of that, but as long as the person Ambaye namzungumzia, like she knows the truth, like she knows who I am. Anajua nikiwa nafanya utani, anajua nikiwa naongea ukweli, anajua when I feel pain. And I hope she's going to watch this. And all I can say, like, mimi ni binadamu tu, sometimes I do mistake. Being Harmonize, being Bakhresa, being Jeshi cannot be a reason for me kutokukosea. Kuna watu wengi sana mtaani wanafanya makosa mengi, wanasamehewa tu, umeona bana, kwa sababu tu sio maarufu. Inawezekana hata makosa mengi kushinda la kwangu mimi. So it's like I love her, I just want her to come back, and wherever I'm doing, I believe 100% she knows that I'm speaking the truth, you understand, like from the bottom of my heart. You understand? So it's like I miss her so much. I just feel like even those awards, without her kissing them, hug them, it doesn't mean anything to me, you understand? So all I need, I just want her to come back. So it's like, kama umeniuliza kwamba ungeisha pembeni, of course, hii ingekuwa ni one of my best nights ever in my life. So I really wish her to be around me right now.
Okay,
But I believe everything is gonna be okay.
pengine mission yako hii ikishindikana, tutamwona Harmonize akiwa single kwa muda mrefu zaidi.
No, I don't want to promise that because it's emotional na kitu ambacho kinaendelea is not something that I'm planning to do, eh? Sometimes unakuwa tu umekaa unajikuta tu like trying to explain, maybe she can understand where you're coming from, you feel me? So it's like sio kitu ambacho nakipanga. Let me tell you this, mimi ni dhaifu sana kwenye kusikiliza moyo wangu. I always go with something makes me happy. Even when it's come to music, when I love the song, it doesn't matter how big you are, it doesn't matter wewe ni mtu aina gani. Kama umeona mimi nimekuwa nikifanya collab na wasanii tofauti tofauti, akina Mabantu, nimefanya collab na wasanii kama wasanii tofauti tofauti ambao if you see levels, of course wanafanya vizuri, lakini when you ukiangalia links, tuko na link tofauti, but what matters to me is my emotion or my feeling. So I always go with something that I love to do, you understand? So hata inapokuja kwenye swala la biashara au hata kwenye swala la mahusiano, what matters to me, I do with some, like I go with something that I love, you understand? So siwezi nikapanga kwamba eti nitakuwa single forever, you understand? Labda nitakuwa na mtu mwingine. I don't really know about it, but I just wish for her to come back because it's been so bad to me, you understand? Like I remember my sister became Harmonize. Haijawahi kutokea nika spend inside my room for 3 days without going out, you understand? Even my people in the gang, they're going crazy. They'll be like, "What's going on with you?" You understand? Like wakitaka kuonana mimi, they come to my room and we talk. But I always give myself hope, like, okay, this is punishment. I understand that I did wrong, you understand? Na naamini kabisa sikuwa kwenye mawazo yangu ya kawaida or situation that happened, because she knows how smart I am and I believe myself I'm too smart. So it is what it is, and I just wish her to come back, and that's I can say for now.
Swali kubwa la mashabiki wa Harmonize juu ya lile bango ambalo pia liko pale Manyanya, Kinondoni. Nani ameliweka lile bango pale?
Myself, me, mimi hapa 100%, and I spent it 12 million, kama milioni 10, and it's gonna be there for almost 6 months.
Okay.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.